Yesu, tutende matendo mema. Tuliumbwa katika Kristo tutende matendo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Kristo ndio tutende matendo mema, sio nje ya Kristo. Katika Kristo tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kwa maana kwamba nje ya Kristo huwezi kufanya chochote chema. Huwezi wewe kwa matendo yako ukabaki umeokoka mtakatifu. Kwanza hata ukaokoka ukaweza kujiweka jinsi ulivyo, jinsi ambavyo Mungu anataka uwe. Tuangalie tena neno la Mungu kutoka Wafilipi sura ya pili. Wafilipi sura ya pili mstari wa 13. Maneno ya Mungu yanasema, kwa maana, Wafilipi 2:13, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Kwa maana Mungu ndiye atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Hapa linaongea na sisi watu wa Mungu ambao tumeokoka, tunamjua Mungu, lakini kwa bahati mbaya sana watu wengi wanaokoka lakini hawapati mafundisho. Watu wanaokoka wanaachwa tu, wanajitafutia wao wenyewe. Kwa kawaida unatakiwa ukishatoka kuokoka, umepokea Bwana Yesu, kutakuwa na madarasa ya discipleship, kunakuwa na madarasa ya ubatizo, kunakuwa na madarasa ya kujazwa na Roho Mtakatifu mpaka unajua usimame namna gani. Lakini sasa hivi kanisa halina huo muda, watumishi hawana huo muda, labda niseme hatuna huo muda. Tuko bize sana kuhubiri mafanikio, tuko bize sana kufanya vitu ambavyo vitatufanya sisi tuwe popular, au sisi tuweze kujulikana, au sisi tuweze kuwa famous, au tuonekane tuna nguvu, lakini tumeacha msingi kuwafundisha watoto wa Mungu au wana wa Mungu wanapokuja kwenye ufalme wa Mungu waweze kujua misingi ya wokovu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta watu wanahangaika, mtu anajitahidi, anajitahidi kwa nguvu zake, anajaribu, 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 lakini haiwezekani kwa sababu huwezi kujisimamisha wewe mwenyewe. Huwezi kujisimamisha kwa sababu wokovu ni mahusiano yako na Bwana Yesu. Yesu tu akishaingia kwenye maisha yako, kuna vitu vitatoka vyenyewe, utakuwa hata hujui vimeachia namna gani. Ukiangalia ya Yuda sura ya kwanza ambayo iko moja tu mstari wa 20 mpaka 25, inasema kwamba kwake yeye awezaye kutulinda sisi tusianguke. Kwake yeye awezaye kutulinda tusianguke. Tusianguke wapi? Kwenye dhambi. Tutapitia majaribu, lakini yuko huyu mmoja awezaye kutulinda tusifanye nini? Tusianguke, ambaye ni Bwana Yesu peke yake. Ili neno ambalo nimetoka kusema linasema kwamba maana Mungu ndiye atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Kusudi la Mungu, Mungu mwenyewe ndo anayefanya kazi ndani yetu. Yaani Mungu ndo anakuwekea haja ya wewe kutaka kutenda jambo jema. Halafu akiiweka ile haja ukaitii, yeye mwenyewe Mungu ndo anatenda ile jema ndani yako kupitia wewe. Anachotaka kutoka kwako ni obedience tu, lakini sio kwamba ujitahidi wewe mwenyewe kwa juhudi zako, ujitahidi wewe mwenyewe kuacha. Au kwa maana nyingine naweza kusema kwamba uokovu au kutembea na Mungu sio, yani umeokoka, sio mtu mwingine aje kwambia wewe hiyo nguo fupi sana, wewe weka hiyo glasi chini, wewe usiende huko, wewe acha umbea, wewe acha kufanya hivi. Yaani ni vitu ambavyo sisi hata tuseme, mimi nikisimama hapa nikasema kila siku, au mtu mwingine akaniambia mimi kila siku, Mama Kajuna inabidi uache hiyo, Mama Kajuna inabidi uache hiyo, haitatokea, haiwezi kutokea. Bwana asifiwe sana. Hatuwezi kuambia watu kwamba mtu labda amekuja kanisani, unaona huyu nguo yake fupi, tunamuita pembeni, huyu nguo yako ni fupi sana, inabidi umeokoka. Yeye nimeokoka. Kama umeokoka, conviction ya Roho Mtakatifu, kuna vitu utaanza kuacha wewe mwenyewe, kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine. Kuna vingine vinaachilia pale pale ukishamkiri Yesu, mradi tu mkiri Yesu kwa kumaanisha, vitaacha. Vingine vinaenda vinatoka taratibu, unashangaa, nilikuwaga naongea hivi siongei tena, nilikuwaga nasema hivi sisemi tena. Ndio maana sometimes when you see somebody ana vitu vingi, uka pinpoint kwenye kitu kimoja tu.
Lakini ungeliona mwanzo ungesema, oh, Mungu amefanya kazi kubwa sana kunifikisha hapa nilipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo itatusaidia watumishi wa Mungu tukijua hilo kwamba tuwe na confidence ya kusonga mbele na kusimama ndani ya Yesu. Na kitu kingine, tusiwe wepesi kuwajaji wengine kwa sababu we don't know where they came from. Wengine wamezaliwa ndani ya kanisa. Baba yao na mama yao walikuwa ni wachungaji, wamezaliwa humo, wamekulia humo. Wengine tumekulia duniani. We did everything in the world. Sasa mimi pattern yangu mimi na pattern yako wewe ambaye umekulia kwenye nyumba ya watumishi ni tofauti. Inaweza kuwa tofauti. However, unaweza kukulia kwenye nyumba ya kilokole au nyumba ya watu wanaomtumikia Mungu ukawa ni wokovu tu wa maneno kwa sababu ya baba na mama, lakini deep inside you are not. Mungu anatutaka tujue leo ya kwamba kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yetu kutaka kwetu na kutenda kwetu ili kutimiza kusudi la Mungu. Ni Mungu ndo anayefanya, sio maneno ya mwanadamu. Halafu tuangalie waraka wa kwanza wa Mtume Petro. Waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 6. Waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 6, maneno ya Mungu yanasema, nyinyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, Roho Mtakatifu, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni teule lenye heshima, na kila amwaminie hata tahayarika. Anasema kwamba kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho Mtakatifu, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Tuzae matunda, tufanye kazi zinazokubaliwa na Mungu only kwa njia ya Kristo, sio kwa kujaribu, kwa njia ya Kristo. Ukiangalia tena waraka huo huo wa kwanza wa Mtume Petro sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka wa 15, maneno ya Mungu yanasema, waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka wa 15, kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu na kuwa na kiasi, mkitumainia kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufunuo wake Yesu Kristo. Mkitumainia kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufunuo wake Yesu Kristo. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Lakini anasema mkiitumainia kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufunuo wake Yesu Kristo. Yesu Kristo akija kukaa kwenye maisha yako, ukisha kumpokea Bwana Yesu, revelation ya Kristo ndani ya maisha yako inakupa neema ya kuweza kuishi maisha ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakupa neema, revelation ya Kristo ndani ya maisha yako inakupa neema ya kuweza kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, sio kwa kuambiwa na mtu, kaa chini, simama, nenda kushoto, nenda kulia, sio hivyo. Kristo ndani yako, neema yake ndani yako. Sawa, tutaonyana, tutaambiana, lakini sio kwamba nitaweza kukubadilisha wewe au utaweza kunibadilisha mimi, au wewe utaweza kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu kwa kazi zako wewe mwenyewe, kwa kujitahidi wewe mwenyewe. Haiwezekani, watumishi wa Mungu. Ndio kitu ambacho Mungu anataka tujue leo, tuitumainie kwa utimilifu ile neema Yanayoletwa kwetu katika ufunuo wake Kristo. Na anasema tukitumainia hiyo neema tutaweza kuishi maisha matakatifu, maana maneno ya Mungu yanatuambia iweni watakatifu kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu. Huo utakatifu hauletwi kwa matendo ya sheria, hauletwi kwa kuuliza. Yaani huwezi kuwa umeokoka alafu unauliza hivi ni kama ukiwa umeokoka unatakiwa kuacha uzinzi. Ukiona hivyo haujui haujaokoka vizuri. Ndani yako lazima utasikia Roho wa Mungu, lazima atakwambia, lazima atakukumbusha, lazima. Na sio kwamba vitu vyote vitaisha siku moja, kwamba nimeokoka leo basi nimetakasika, nimekamilika. Ni process. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anataka tusimame katika hiyo process, tukimtegemea Mungu, tukimwangalia Mungu. Nivumilie ndugu yangu, leo nilikuwa nafanya hiki nimeacha, kesho nitaacha hiki, asubuhi nimeacha, jioni nitakamilika. Maneno ya Mungu yanasema hatujakamilika, tutakamilika. Ngoja niangalie maneno yako wapi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 2. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 2 unasema kwamba tutakapomuona Yesu, siku ile tutakapomuona tutakuwa kama yeye, ndio tutakapokamilika. As for now we are still a work in progress. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu twende kuangalia maneno ya Mungu kutoka Wakolosai sura ya 2. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 17. Nitasoma haraka kwa sababu ya muda. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 17. Maneno ya Mungu yanasema, basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa. Ndio maana pale mwanzo nikasema kwa bahati mbaya sana sasa hivi watumishi wa Mungu hatufundishi neno la Mungu ambalo watu wanahitaji kujua ili waukulie wokovu. Matokeo yake watoto wanazaliwa lakini hawana mtu wa kuwalea, hawana mtu wa kuwalisha chakula kinachotakiwa. Tumekazana na vitu ambavyo sisi tunaviona ndio vya maana. Tumekazana na mafanikio, tumekazana na huyu afunguliwe, tumekazana na huyu, lakini mtu bado yuko Misri, hamjui Mungu au ameokoka, hajui ninapigaje hatua, ninaendaje. Mwingine hata kuomba hajui, anakwambia ninaombaje, hajui, hana mtu wa kumwambia unaombaje. Anaanza kuhangaika, anaanza kuhangaika, anaanza kuhangaika. Ngoja inafanya tu hivi leo, sitafanya tena. Kesho inafika amefanya tena. Anasema nitaacha kusema hivi, sitasema tena. Yaani leo nimekosea. Anajaribu, anajaribu, mwisho anafika mahali anasema you know what? Hiki kitu hakiwezekani, mimi nimeachana nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hakuna mafundisho. Who is teaching you? Nani anakufundisha, mtumishi wa Mungu? Siongei tu na sisi ambao tuko hapa. Najua kuna watu mko kwenye simu, najua kuna watu mko Facebook mnasikiliza. Ni nani ambaye ni mwalimu wako? Ni muhimu sana kuchagua walimu. Bwana asifiwe. Usimsikilize kila mtu. Hata mimi niliyesimama hapa, kama unaona huyu mama anaongea pumba, mimi huyu hapana. Maneno ya Mungu kwenye Isaya yanasema kwamba kuanzia leo walimu wako hawatafichwa tena. Ukiwaona utawajua. Watasema njia ni hii hapa, twendeni, utaifuata. Mungu aliposema hivyo alikuwa na maana gani? Sio kila mwalimu ni mwalimu wako. Sio kila mchungaji ni mchungaji wako wewe. Ni muhimu sana kujua kwamba huyu mwalimu atanisaidia. Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako atakushuhudia. Kufundishwa ni muhimu sana. We all need teachers kufundishwa. Hakuna aliyemaliza kujifunza, hata wachungaji, hata maaskofu, hata huo umeenda shule ya nani, shule za theolojia, sijui shule za wachungaji, umeenda umesoma huko, hiyo ni elimu tu kama elimu nyingine, lakini you still need kufundishwa na watu wengine, kuelekezwa na watu wengine, zaidi sana kufundishwa na Roho Mtakatifu kama sio watu. Na kila mtu anayekufundisha kipimo chako kiwe kwamba huyu mtu anaongozwa na Roho Mtakatifu, ndio anayenifundisha. Kwa hiyo anasema kwamba kama mlivyofundishwa. Sasa inategemea wewe ulifundishwa vipi. Anasema mkizidi kutoa shukurani, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu. Huyo mwalimu uwe makini, anakufundisha kitu gani? Angalia usidanganyike ukafanyika mateka Kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu na kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Angalia wewe, uangalie. Utafanyika mateka, utahangaika, utahangaika, utafika mahali popote. Utahangaika tu, unasema jamani, mbona nimekuwa najaribu lakini nimeshindwa, najitahidi lakini siwezi. Bwana asifiwe sana. Uwe mwangalifu na watu wanaokufundisha. Anasema maana katika yeye Kristo unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya mwili, na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuvua mwili wa nyama, kwa tohara ya Kristo, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika ubatizo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa kwa kutushitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwenu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi ama Sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato, kama nilivyokuwa nimesema pale mwanzo. Yaani mtu asikwambie kwamba kwa sababu tunatakiwa kusali Jumamosi bwana, lakini nyinyi mnasali Jumapili, nyinyi hamjaokoka, inabidi msali Jumapili. Au hatutakiwi kula hiki, hatutakiwi kunywa hiki, hatutakiwi kufanya hiki, tukifanya tu hivi basi wewe tena hujaokoka. Hapana, neno la Mungu litakuja ndani yako kwa Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu atadili na wewe binafsi, atakwambia hicho usiguse, hicho usifanye, hiki usifanye. Yaani unajikuta tu kwamba you don't even feel like doing it. Lakini sio kwa mtu mwingine kukwambia kwamba huyu tumtengeni. Kwa nini tunamtenga? Amevaa sketi fupi. Au huyu tumtengeni kwa sababu gani kafanya hivi? Hapana, neno la Mungu linasema kwamba mtu yoyote asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji. Napendaga kusema kwamba hatuwezi kumweka Mungu ndani ya boksi ukasema kwamba yani ukamweka Mungu, ukajenga kaboksi fulani ukamweka humo kwamba usipoomba hivi. Kwa mfano tumefunga, tumekubaliana kufunga, tunafunga siku 3, sawa. Mtu akasema mimi nilikuwa naumwa jamani, nilikunywa maji. Wewe ulikunywa maji ya basi, maombi yako hayajakubaliwa. Au mimi nilisikia kichwa kinaniuma nikala kidogo. Kila siku watu wa Mungu tukumbuke, Mungu anaangalia moyo wa mwanadamu. Kwenye moyo kuna nini? Ni kitu gani kilikupelekea? Motives. Nakumbuka kuna siku niliongea kuhusu motive. Mungu anaangalia motive yako, anaangalia moyo wako. Kwa hiyo wokovu wako wewe na mimi ni ndani ya moyo, na kwa sababu ni ndani ya moyo, basi Mungu ndo anayefanya matendo yake ndani yetu. Sisi tunapaswa kufanya nini? Tunapaswa kutii. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapaswa kutii. Ngoja nisome mstari wa 20 mpaka wa 23, hiyo hiyo Wakolosai sura ya 2. Naruka kwenda mpaka mstari wa 20 mpaka 23. Neno la Mungu linaendelea kusema, Wakolosai 2:20 mpaka 23. Basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu, kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani? Msishike Chini ya amri kama wenye kuishi duniani. Msishike, msionje, msiguse. Mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa, bali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu. Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe, na katika kunyenyekea na katika kutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu kwa kuzizuia tamaa za mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndio ile nilikuwa nasema pale mwanzo. Usishike hicho, ukishika hicho basi wewe hujaokoka. Usionje hicho, usiguse kile, usifanye hivi. Hizo ndio zile sheria ambazo Paulo alimwambia Peter, akamwambia wewe Petro ni mnafiki sana. Kabla hawa Wayahudi hawajaja hapa, ulikuwa unakula na hawa watu, ulikuwa unakula nao, tunashirikiana pamoja. Umeona Wayahudi wamekuja, unaanza kuambia watahiriwe. Kutahiriwa kuna maana gani? Hiyo ni mila ya Kiyahudi, sio kutahiriwa ndio alama ya Ukristo. Kuokoka, kutahiriwa kwa moyo ni kumpokea Yesu Kristo. Unaanza kuambia kwamba watahiriwe ndio watakuwa wameokoka. Hizo ni mila za Kiyahudi, sio mila za kumjua Yesu. Bwana asifiwe sana. Anasema kwamba mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mlizojitungia nyinyi wenyewe, na katika kunyenyekea na katika kuutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu kwa kuzizuia tamaa za mwili. Hivyo wewe utamwambia mtu acha uzinzi, yani kwa maneno yako tu ajikute ameacha, kwa sababu wewe umesema kila siku. Au unamwambia acha wizi wewe, acha wizi, wewe ni mwizi, au acha hiki, acha kile. Wewe utaongea mpaka utachoka. Tutaongea miaka nenda miaka rudi, hakuna kitakachotokea, watumishi wa Mungu. Ni kazi ya Mungu inayotenda ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia Zakaria 4:6 inasema kwamba it's not by might nor by power, sio kwa nguvu wala kwa uweza, bali ni kwa Roho wangu, asema Bwana. Ukiangalia Yohana 15:5, Bwana Yesu alituambia kwamba bila mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Alisema mti, tawi linalokatwa kutoka kwenye mti, mimi ndimi mzabibu wa kweli na nyinyi ni matawi. Tawi ndani yangu lisilozaa nitaliondoa na kulitupa. Akasema, je, tawi likishakatwa kutoka kwenye mti linaweza kuzaa matunda? Tawi labda la mchungwa au la mpera au la matunda yoyote likikatwa likatupwa chini, haliwezi kuzaa matunda kwa sababu litakuwa halina uhai. Yale matunda yanatokana na ule mti, lile shina la mti wenyewe ambaye ni Kristo Yesu. Akasema kwamba bila mimi hamwezi kufanya jambo lolote. Ukiangalia Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 30, anasema utakatifu wetu, our righteousness is in Christ Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Our righteousness is in Christ Jesus. Yaani sisi utakatifu wetu na wokovu wetu ni ndani ya Yesu, ni kusimama ndani ya Yesu. Kama tuko nje ya Yesu, hatuwezi jambo lolote nje ya Yesu. Ukiangalia kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari wa 21 mpaka 33, Musa akamwambia Mungu kwamba usipoenda na sisi, usipoenda na mimi siwezi kwenda na hawa watu. Ukiendelea kusoma kule chini, Musa akamwambia Mungu, nionyeshe utukufu wako, show me your glory. Mungu akamwambia hivi, hakuna mwanadamu aliyewahi kumuona Mungu akaishi. Mwanadamu akimwona Mungu atakufa. Akamwambia kwa sababu hiyo, pembeni yangu hapa kuna mwamba, ukasimame juu ya huo mwamba, halafu juu ya huo mwamba kuna ufa, nitakuficha kwenye huo ufa, halafu nitaweka mkono wangu kwenye macho yako, kisha nitapita. Unaweza kwenda kusoma baadaye wewe mwenyewe Kutoka 33:21 mpaka 23. Kisha nitatoa mkono wangu, halafu utaona nyuma yangu. Akaenda akasimama, akakaa kwenye ufa, akapita. Tunaambiwa kwamba ndipo ambapo Musa aliona utukufu wa Mungu na akaweza kuandika kitabu cha Mwanzo, kwa sababu kitabu cha Genesis, Mwanzo, kimeandikwa na Musa. Musa kipindi hicho hakuwepo, alijuaje? Pale Mungu akampa maono, akaona, akamuona Mungu, akaona utukufu wa Lazima usimame juu ya mwamba, na juu ya huo mwamba kuna ufa litakuficha kwenye huo mwamba. What is that rock? Ule mwamba ni Yesu Kristo. Na ule ufa ule ni nini? Ni kazi ya msalaba. Ni kazi ya msalaba. Mwili wa Bwana Yesu ulipigwa, ukavunjika, ukatobolewa, damu ikatoka. Basi Mungu anataka tusimame juu ya mwamba ambao ni Yesu Kristo, na tujifiche kwenye ule ufa, tujifiche kwenye kazi ya msalaba. Kazi ya msalaba ndio inaweza kutusimamisha sisi. Kazi ya msalaba ndio iliyotuokoa, na tunaweza kusimama kupitia, tukisimama pale pale peke yake ndio tunaweza kumuona Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pale peke yake utaweza kutembea na Mungu, utaweza kumjua Mungu. Pale pana neema ya kutembea katika utakatifu, pana neema ya kutumika, pana neema ya uponyaji. Pale alipoumizwa Bwana Yesu, pale alipopigwa, damu yake ikamwagika. Kazi ya msalaba ndio significance ya Bwana Yesu kufanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu anasema na sisi. Utaweza kusimama na kuenenda kwenye njia ambayo Bwana amekuandalia. Ni wewe, it's your personal decision to make. Na decision ambayo Mungu anataka tu umpokee. Acha kujaribu. Stop trying, you cannot do it by yourself. Mpokee Bwana Yesu. Ukishampokea Bwana Yesu, kama ulivyofundishwa, kama unavyoendelea kufundishwa, neno la Mungu na lijae kwa wingi ndani yenu. Kristo na akae kwa wingi ndani yenu. Simama kwenye ule mwamba, soma maneno ya Mungu, omba kila siku, muombe Mungu. Mungu ni mwaminifu. Unapoomba, do not despise your prayers. Maombi yako yatakusimamisha, maombi yako yatakuwezesha kufika kule mbele ambako Mungu anataka ufike, sio kwa kuambiwa na mtu mwingine. Maneno ya Mungu tunaona hapa ametuambia maneno hayo, ibada hizo tulijitungia sisi wenyewe. Na sisemi kwamba tusionyane. Ukiona damu yako umevaa nguo fupi sana leo, niambie kwa upendo, sio kwa nia kwamba unataka kunibadilisha. Kubadilika kunatokea kule ndani ambako nobody gets there but God. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie sisi wenyewe kwanza, tusikate tamaa, tusione kwamba mimi nimeokoka lakini mbona yani najaribu lakini siwezi. Huwezi kujaribu. You try but you cannot make it. We are all still a work at progress. God is still working on us. Does it mean kwamba tukae tulegee tuendelee tu kuwa tunaenda tunafanya everything kwa sababu Mungu bado anafanya kazi ndani yetu? Hapana. Lakini Mungu anachotuambia kwamba ni Bwana anayetenda yote. To will and to do, they come from him. Just stand on him. Simama kwenye mwamba Yesu. Simama na Yesu. Umemkiri Yesu, basi simama na Yesu. Soma neno la Mungu kila itwapo leo. Usiache kuomba. Mwambie Mungu haja za moyo wako. Tafuta mahali ambapo unaweza kuabudu, ukalishwa neno la Mungu ambalo kweli ni neno litakalokuletea mabadiliko. Kwa sababu tumeona maneno ya Mungu yamesema kama mlivyofundishwa. Kama kufundishwa kulikuwa hakuna umuhimu, Mungu asingeweka walimu. Lakini ameweka walimu. Mungu akakupe walimu ambao watakusaidia kusonga mbele. Mungu akanipe walimu ambao watanisaidia kusonga mbele. Mungu akanionyeshe mahali ambapo nitaenda, nitakula chakula cha kiroho, nitashiba na nitaendelea kukua na nitaendelea kubadilika. Kwa sababu pia kutakuwa na shida kama nimeokoka leo, miaka 10 inayokuja niko vile vile. Hapo patakuwa bado pana shida. Nitakuwa aidha sijaelewa vizuri au sijaokoka katika roho na kweli. Kwa sababu huyo Kristo aliyeingia ndani yangu, kama nilivyosema pale mwanzo, ataendelea kuleta changes, ataendelea kuleta changes, ataendelea kuleta changes. Sio kwa kuambiwa na watu wengine, sio kwa kujihukumu mimi mwenyewe, lakini Kristo ndani yangu ndio atakayeniwezesha mimi kusimama kwenye wokovu. Watumishi wa Mungu, niwatie moyo kama ninavyojitia moyo mimi mwenyewe. Mungu atusaidie sana. Niseme tu kwamba kweli Bwana Yesu karibu anarudi kuja kuchukua kanisa lake. Unabii wote ambao ulitolewa kwamba mambo haya yaanzapo kutokea iweni tayari, mengi yamekwisha kutokea. Tunaweza kuwa tunaona tunasema hao nao wanasema nini, au hivi wanazungumzia kitu gani? Hiyo labda sio. Unajua itakuwa kama nani COVID-19. Mtu mwingine ukimwambia uliumwa, anakuambia Na the only way ni kumpokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na ukisha kumpokea Bwana Yesu, endelea kukulia wokovu. Endelea kukulia wokovu. Usiangalie mambo ya kuhukumiwa na wanadamu. Usiangalie mambo ya kunyoshewa vidole na wanadamu. Tusihukumiane. Kama kuna mahali panafaa basi tuonyane kwa upendo na kwa maneno ya Mungu, lakini tusihukumiane. Na we mwenyewe lakini pale hatuhukumiani, ila usirelax ukawa unaenda tu. Ujue umempokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na lazima kutakuwa na mabadiliko kwenye maisha yako. Lazima kutakuwa na mabadiliko kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wanadamu wanataka kuona mabadiliko. Hao si wameokoka Bwana, mbona wako hivi? Mbona na wenyewe wanafanya hivi? We are still human beings. And we still struggle. Asikudanganye mtu. Hata askofu bado ana struggle. Hata mchungaji bado ana struggle. Hakuna mtu ambaye amekamilika. Does it mean kwa sababu wanaosema wameokoka hawajakamilika wewe usiokoke? Hautapata exemption hiyo kwamba oh, mimi sikuokoka kwa sababu walokole walikuwa hivi au watu waliokuwa wanasema wameokoka walikuwa hivi. Haitakupa exemption mbele za Mungu. Wewe una Biblia yako na una neno unalisikia, unasikia mahubiri, that is up to you to decide. But mchana wa leo sitaki kukuacha uende kama ulivyoingia. Kama utakuwa ulikuwa bado hujampokea Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nitaenda kuomba hii sala, utanifuatisha au utaongea kwa maneno yako wewe mwenyewe kwa kumaanisha. Mungu anachotaka ni kwa kumaanisha tu. Kama utakuja kusimama hapa hadharani, kama utafanyia chumbani kwako, kama utakuwa ndani ya gari, Mungu anaangalia moyo wako. Kama umemaanisha, then Mungu anakuhesabu kwamba umeokoka. Na pia kama umeokoka, kuna siku moja tu, yani tutajua tu. Sio lazima usimame hapo utuambie jamani, mimi nimeokoka. We will know. Basi ninakutia moyo mtumishi wa Mungu, wewe ambaye bado hujampokea Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ninaenda kuomba sala hii. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako leo nikiomba msamaha wa dhambi zangu zote ambazo nimekukosea kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unioshe kwa damu yako ya thamani iliyomwagika pale msalabani. Ninakufanya leo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Karibu ukatawale maisha yangu, ukanifundishe na kunielekeza, ukanijaze na Roho wako Mtakatifu. Nitakutumikia kadiri unavyoendelea kunifundisha kukutumikia. Ninakushukuru kwa sababu ulikufa kwa sababu ya dhambi zangu. Ninakushukuru kwa sababu ulizigongomelea dhambi zangu zote pale msalabani. Ninakushukuru kwa sababu nimefanyika kiumbe kipya. Tazama wale waliompokea Kristo wamekuwa viumbe vipya, nami nimekuwa kiumbe kipya. Ninakushukuru Mungu. Amen. Basi kama umeomba hiyo sala, mtumishi wa Mungu, kwa kumaanisha umeokoka, umempokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hongera sana, hautaujutia huo uamuzi ambao umeufanya leo. Na ninaenda kuomba tena kabla tujafunga ibada yetu, kuomba kwa ajili ya mwili wa Kristo, kuomba kwa ajili ya Wakristo ambao wamestaki kwa sababu ya kujaribu na kujitahidi. Shetani amewafanya wamekosa ule uhuru wa kujijua kwamba wao ni watoto wa Mungu. Na ninataka ujue kwamba kama nilivyosema pale mwanzo, hakuna aliyekamilika. Sisi wote Mungu bado anatufanyia kazi. Lakini kaza mwendo, songa mbele. Usiwe intimidated na kuwaona watu wananena kwa lugha au watu wanasoma mistari ya Mungu. Do not be intimidated. Bwana Yesu ni yule yule jana na leo, sasa na hata milele. Na wewe Mungu anakuona moyo wako, umempokea Bwana Yesu, wewe ni mtumishi wake. Anakuangalia ukiwa mchanga. Treatment ya Mungu kwa watoto wachanga ni tofauti. Utaendelea kukua, utaendelea kukua. Mitihani yako ilikuwa ile ya darasa la kwanza, utafika juu, unafika level ambayo mitihani yako inakuwa migumu zaidi, kwa sababu Mungu anaamini kwamba you are matured now, ili uweze kwenda level nyingine. Majaribu yako yataendelea kubadilika as you grow in him. Tusimame juu ya mwamba. Haleluya. Ninaomba msaada wa praise and worship team jamani. Tuje hapa sisi wote ni waombaji, basi tuabudu kwa wimbo kidogo tu, alafu twende kuomba kwa ajili ya watu ambao wanatusikiliza siku ya leo. Tupaze sauti zetu, tuliitie jina la Na neno lake likawafungua kutoka kwenye vifungo vya shetani, wakajua kwamba kweli wao wameokoka, na wale ambao hawajaokoka wameomba sala ya toba, Mungu akawasimamishe. Haleluya!